Ya kuwa tumekuacha na vitu vingi, tumekuacha na gospel tip uweze kuchangia mada yetu ni kwa nini ndoa nyingi za waimbaji wa Injili zinavunjika, tatizo ni nini na chanzo ambacho kinasababisha mpaka hizi ndoa zikavunjika pengine ni nini?
Mhm.
Huenda ukatusaidia.
Mhm.
Mimi naamini una mawazo mengi sana ambayo unayo, kwa hiyo unaweza ukatusaidia vizuri kweli kweli.
Mhm.
Muda unazidi kwenda na pengine kuna watu ambao tayari wameweza kuachia komenti zao hapo tuweze kufahamu pia.
Mhm. Muda unazidi kwenda. Mhm. Naam, kuna meseji hapa chache chache nitazisoma. Kuna huyu anasema kwamba anatoka Kilimahewa, anasema kwamba ndoa nyingi kweli zimekuwa zinavunjika na hawatufundishi vizuri.
Mm.
Nahisi labda ni ile kupanda, yani anamaanisha kwamba ni ile akishapata fedha nyingi anageuka.
Akishapata jina. Mhm.
Aha, anapata aje jina lake. Kuna mwingine huyu anasema hapa chanzo ni wanawake.
Mm.
Ah, kwa nini? Sawa sawa.
Chanzo ni wanawake kivipi?
Mm.
Wanaume wenyewe sio waimbaji au ni nini?
Hajadadavua, hajadadavua.
Ah, unaweza ukasema chanzo ni mwanamke, lakini usijue nyuma ya pazia kulikoni kuna nini.
Mm. Kuna nini? Labda yeye kule yule wa kiume ndo alianza.
Eh, ndo hapo sasa.
Aha, alafu mnatubebesha mzigo sisi, tunaendelea.
Ndo hivyo. Mm.
Kuna huyu hapa anasema hivi, wanawake akijiona ameshakuwa juu tena hasa akiwa anapokea fedha nyingi kutokana na uimbaji wake.
Mm.
Alafu sasa kibaya mume wake hawe hana fedha. Mama yangu. Hiyo inakuwa ni shida, sio kwamba tunacheka kama mazuri, hapana, ila ni vitu vinavyotokea na tunaviona, inabidi tucheke.
Mm.
Sasa tufanyeje Mary?
Ah, vipo yani kila wazo ni zuri kwa sababu huyu wakati anatuma hii message huenda kuna kitu ambacho yeye amekiona, unaelewa.
Eh? Kila wazo ni zuri. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hatuwezi tukampinga moja kwa moja tukasema kwamba si kweli, no. Pengine kuna kitu ambacho uliwahi kuona ndo hivyo.
Mm. Mhm.
Kwa maisha ndivyo yalivyo. Ehe.
Mhm. Na kuna mwingine hapa anasema shida ni kwamba wanawake wengi hawajui majukumu yao, maana Mungu alisema si vyema mwanamke awe peke yake, akamfanyia msaidizi akiwa na maana pale anapokuwa amechoka amsaidie.
Mhm. Mm. Mhm.
Baada yake imekuwa chuki na chanzo cha kukosa amani. Asante sana, hajataja jina lake.
Kwa nini wanawake lakini hivyo umetutazama huwezi ukatoa comment ya mwanaume pia?
Ehe, wanawake jamani, jiteteni basi, mambo yanakuwa ni mengi sana.
Kwa nini wanawake tu eh?
Mhm, labda kama kuna comment huko Instagram na nini na nini. Yes, unaweza ukapitia.
Kwa huku Instagram na wewe ambaye unatutazama unaweza pia ukaendelea kudondosha comment ya kwako, itakuwa poa kweli kweli.
Mhm. Nambari ni 0622 500 119, 0622 500 119.
Yes. Kwa huku Instagram, kwa wewe ambaye unatutazama pia unaweza ukadondosha comment yako. Message ziko nyingi, lakini kwa sababu muda wetu unazidi kuyoyoma, kwa hiyo ni vyema kabisa ukiendelea kudondosha comment yako, afu baadaye tutarejea kwa ajili ya kuisoma comment ya kwako.
Kuyoyoma.
Lakini kwa muda huu ni vyema sana, kwa sababu tayari ndani ya studio tuko na mgeni.
Anza Jumapili yako vyema kwa kupata mwangaza wa Injili kupitia kipindi cha Gospel Light Barmedas TV.
Kipindi ambacho kitamulika masuala kadha wa kadha kupitia Gospel Trendings and Updates, Gospel Choice, Events, Gospel Celebrities na interviews. Yote haya utayapata kila Jumapili saa 1 hadi saa 4 asubuhi.
Sisi tunatangulia, wengine wanafuata.